Usinidharau.
Haya.
Saidia siku moja.
Nitakusaidia siku moja.
Oh, sawa, kutegemea na masikio yako na ufahamu wako. Endelea Guru.
Nimekubali.
Futa chozi lile, chozi la furaha.
Nimekubali.
Naam.
Ndugu mmoja anaitwa Ndugu Ndirangu, ni mchapishaji wa hizi karatasi za marejeleo. Tulikuwa naye hapa muda mrefu sana, anasema anapenda Radio 47. Alafu kule kwake ni lazima kila mtu asikilize, kuanzia mama na watoto wake na wajukuu.
Tunampenda pia sisi Ndirangu.
Msiposikiliza hicho kipindi kwanza, hakuna staftahi.
Hata Mtete amesema time will tell. Ndirangu, usiwanyime watoto staftahi kwa sababu yetu sisi wana. Wanywe chai Ndirangu, wasiseme Radio 47 nimewanyima chai. Aha.
Wakati utasema ndio,
Wakati utasema time will tell.
time will tell.
Aha.
Usinidharau, nitakusaidia siku moja. Ngulusumu, wewe ngulusumu, wadogo na udogo wao pamoja na wakubwa na ukubwa wao, wote ni wa Mungu. Kila mtu ameumbwa akaletwa duniani kwa sababu maalum na ana umuhimu wake. Hiyo ndiyo siri ya maisha, kwamba wengine ni wadogo na wengine ni wakubwa, lakini wote, kila mmoja ana umuhimu wake na ubora wake maishani.
Ukweli.
Usinidharau, nitakusaidia siku moja.
Nitakusaidia siku moja.
Maneno sinidharau.
Maneno hayo. Nitakusaidia siku moja.
Mchana moja panya mdogo alikuwa akitembea msituni. Panya mdogo. Jua lilikuwa kali sana, wanyama wengi walijibanza chini ya matawi ya miti kwenye vivuli kujikinga kuepuka joto kali. Mara panya alifika karibu na mti mkubwa wenye kivuli, akamwona simba amelala. Baada ya kula akashiba. Panya alinyemelea akaruka kupanda kwenye mgongo wa simba, akaanza kuchezea chezea. Simba aliamka kwa hasira. Panya alipoona hivyo akasema, nakuomba, nakuomba mfalme wa msitu, usiniue na usinidharau, nitakusaidia siku moja. Maneno hayo.
Neno
Hayo.
Simba alimkamata panya yule mdogo kwa hasira, akambiginya kwa nguvu kwenye fumba au kwenye kiganja, akasema, wewe panya mdogo mjinga sana, unakuja kuniharibia usingizi ninapojipumzisha bila hata heshima.
Utanisaidiaje?
Huna akili wewe panya. Panya alilia na kuomboleza, tafadhali mzee Simba, mfalme wa wanyama wote, unisamehe tu, usiniue, nihurumie tu, usinidharau, nitakusaidia siku moja.
Siku moja.
Words
Maneno hayo.
Neno hayo.
those. Words those.
Simba aling'aka. Kama unajua maana ya kung'aka, kwa ukali akasema, wacha ubaradhuli wako, ulivyopanya mdogo hivi, unadhani utanisaidia vipi? Nyamaza. Pale pale simba alipanua mdomo wake akamtumbukiza panya kinywani. Simba hakuhisi kama kuna kitu alichokitumbukiza kinywani mwake. Panya alikuwa mdogo mno ndani ya kinywa cha simba. Lakini kwa mbali simba alihisi kwamba kuna kitu kinacheza cheza humo mdomoni.
Naam.
Ndipo simba alipopanua kinywa akamtema panya chini akiwa ameloa mate. Panya akasema tena kwa huzuni na unyonge, mzee Simba, mfalme wangu, nitakusaidia siku moja. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Hayo.
Simba alijibu kwa kejeli, wewe panya, huna faida yoyote kwangu, hutoshi kuliwa hata kwa tafuno moja tu. Utanisaidia na nini wewe? Amka uende zako, jinga wewe.
Alinyanyuka kwa woga, akashukuru sana, akamwambia simba, dunia duara, leo mimi, kesho wewe.
Kesho
Hadithi.
Maisha ni mzunguko, hakuna aliye bora kuliko wengine. Asante mfalme kwa kunisamehe, usinidharau, nitakusaidia
Saidia siku moja.
siku moja. Maneno.
Maneno hayo.
maneno hayo.
Ehe.
Siku 7 baadaye, tangu panya yule mdogo aliponusurika kifo kinywani mwa simba, panya huyo alikuwa akipitapita kutafuta riziki yake kama kawaida yake. Akatokeza karibu na mto, akamwona simba amenaswa kwenye mtego wa nyavu zenye nyuzi na kamba ngumu, alipokuwa akienda kunywa maji huyo simba. Binadamu walimtega simba ili wamkamate wamuue, kwa sababu simba alikuwa tishio kwa usalama wa wanyama na binadamu. Simba aliingia ndani ya mtego, hawezi kufurukuta kwenda mbele wala kurudi nyuma.
Wala nyuma.
Simba alipomwona panya alilia, rafiki yangu panya, unisaidie. Panya alijibu, tulia mzee simba, tulia. Panya akaanza kutafuna kamba na nyuzi zilizosukwa kushona mtego ule. Kabla binadamu hawajafika, panya alikuwa amekwisha tafuna kiasi cha kupata tundu la kutosha simba kuponyoka. Simba akakumbuka maneno ya panya siku ile wiki iliyopita, usinidharau, nitakusaidia
Usidharau. Aki.
Nitakusaidia siku moja.
Siku moja.
na bado maneno hayo.
Maneno.
Neno hayo.
This is deep, man.
Beautiful.
Very deep.
Beautiful.
Very deep.
You need an award.
Of course.
Angalia maisha yalivyo. Hiyo kura yangu mmoja Mwalimu Sakwa na idharau
We. Na kwanza wewe.
itakupeleka Ikuluni.
Wewe ndio ulikuwa unataka
Abu, toa mfano, nini hicho kidogo chako mtu amekidharau Abu?
Uwezo wangu wa kukochi kandanda.
Mwalimu Sakwa, wamekudharau watu huko vijijini stand Muhogo.
Wewe sana. Ai. Sema pole pole. Hapa Nairobi.
Wanasema sasa huyu mtoto wewe utaniambia nini wewe?
Hapa Nairobi unaenda Stand Mwogo. So once Nairobi hapa. Eish.
Alafu Mwalimu Sakwa, mimi unanidharau pale mlangoni, mimi na askari gongo.
Ipo siku.
Umefika sasa kule mbele umekutana na bumba la nyuki, unarudi unahitaji msaada wa rungu langu.
Asante, unanidharau na kura yako ya Mumias West. Unaniona mimi sifai.
Mwalimu wala bin wala wamekudharau, unasema wewe ni nani wewe? Wewe ni profesa wapi katika uwanja wa Kiswahili?
Katika uwanja wa Kiswahili. Kiswahili huu.
Leo hii vitabu vyako.
Utatuambia nini?
Mimi wamenisema mimi. Wacha mwanzo ni waage watazamaji wetu wa TV na wasikilizaji wa radio, alafu ndio nizungumze. Manake namuona Maganga. Guru upo?
Nipo sana, ninameng'enya tu hayo inayosema
Wametudharau sana.
sana, kwamba huyu ndiye wala huyu wala nini huyu wala baadaye.
Lakini baadaye
Baadaye
Kwanza alisomea wapi huyu wala?
Anajua nini?
Anajua nini? Ana nini? Hiyo nini?
usinidharau, nitakusaidia.
Karatasi tunazo, yeye ana karatasi gani?
ngojeni niwaambie kitu. Ngojeni niwaambie kitu. Ngojeni.
Nasaha, hekima na busara.
Ngojeni niwaambie.